Simba ambao siku hii ya leo wamechukua kombe la CRDB. Habari yako madam?
Salama, habari yako?
Safi, uko vizuri?
Mzima.
Hongereni kwa ushindi.
Nimefurahi sana, asante sana.
Ndio. Ni furaha namna gani baada ya miaka mingi leo hii mnyama Simba ameondoka na kombe. Mmegawana makombe msimu huu.
Mwaka huu tumegawana makombe, yaani msimu huu tumegawana makombe. Haikuwa kazi rahisi sana kwa Simba Sports Club, lakini Mwenyezi Mungu ametufungulia mwingi wa rehema, tumefanikiwa kugawana makombe. Haikuwa kazi rahisi kupambana na Azam FC kwa sababu kwenye ligi hatujawahi kupata pointi yoyote kutoka kwake, lakini leo hii tumeonyesha kwamba chini ya Steven Barker zidi Simba inavyozidi kukua kila panapokucha, wanakuja kuonyesha makucha yake. Leo tumechukua ubingwa mbele ya Azam FC wenye kikosi kizuri kabisa na kocha ambaye mwenye professional kabisa kubwa barani Afrika.
Ndio, mnyama Simba anaondoka kwa goli moja katika fainali. Mchana watani zenu wa jadi Young Africans walipita hapa wakatamba kweli kweli. Usiku mnyama amefanya comeback. Unasemaje?
Hii ndio maana ya kwamba Simba Sports Club ni chama kubwa. Simba Sports Club yeye ndio kwanza kufanya haya mambo. Kwa hiyo anakuonyeshia kwamba hivi, yani furaha yao imedumu ndani ya sekunde moja tu. Na sisi tumeonyeshia kwamba sisi ndio majiant wa Afrika, sisi ndio majiant wa Tanzania. Simba Sports Club amefanya bonge moja la surprise kwa Young Africans.
Ndio, ulikuwa ni msimu wa namna gani haswa baada ya misimu kadhaa kupita? Msimu huu
Au msimu kwetu ulikuwa ni msimu mmoja mzuri sana kwa sababu tulikuwa hatutegemei wana Simba kwamba Steven Barker anaweza kutufanyia haya ambayo ametufanyia. Kikosi bora, dirisha dogo la usajili, usajili mzuri uliofanyika, Libasi again, Aura, Ture, mambo amefanya amekuwa makubwa kabisa.
ndio.
Yani Simba imeamka. Yani Steven Barker anatakiwa apewe maua yake. Kama sio yeye, leo hii Simba tusingenyanyua kile kikombe.
Ndio, mnyama Simba.
Mnyama Simba amekuja Tanzania.
Ndio.
Huyu Steven Barker wachezaji anawanoa kwa kutumia akili na maarifa. Ni kocha mwenye viwango vya hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Leo kakutana na kocha professional Ibenge, lakini kamwambia leo mpira ndio utaonekana pale uwanjani, sio akili na professional wako. Steven Barker kamuonyesha Ibenge kwamba mimi ni nani. Sijaja tu bahati mbaya Simba Sport Club, nimekuja kuwapa makombe na kuonyesha kwamba mechi zinachezwa vipi, wachezaji wanafanya vipi. Steven Barker kocha wa kipekee aliyomleta Steven Barker peponi moja kwa moja.
Peponi?
Moja kwa moja. Kila goti litapigwa mbele ya Steven Barker. Tunaambia hivi, kila goti litapigwa. Waliungana. Azam walimkwepa mwenzie, si ndio? Walimwambia kwamba wewe nenda kakutana na nani? Na Simba. Sisi tutawasapoti tarehe 4 mwezi wa ngapi? Wa 7. Leo kiko wapi? Wamewaacha kwa mataa. Steven Barker hata wangeungana Yanga Africa milioni 30 na Azam milioni 30 wasingemweza Steven Barker.
Ndio.
Ni kocha mwenye maarifa, ni kocha anayetumia akili, ni kocha ambaye anajua nini anachokifanya uwanjani.
Unadhani siku hii ya leo Azam FC walikuwa mawapi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ni ubora wa Simba ndio ulioamua matokeo ama mwalimu Ibenge alikwama mbele ya mwalimu Barker kwa mbinu?
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Steven Barker kamuonyesha Ibenge kwamba mimi ni professional. Cheti chako, digrii zako nitaziweka pembeni. Nitakuonyesha kwamba mimi ni kocha mwenye akili, natumia mbinu ili kuja kuingia kwenye maangamizi. Silaha alizotumia Steven Barker ni silaha ambazo Ibenge hawezi kuwa nazo pale Azam FC.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Silaha tulizokuwa nazo Simba Sports Club, Ibenge hawezi kuwa nazo.
Ndio.
Tuna kikosi kipana, wachezaji wazuri wenye professional mkubwa.
Ndio. Bibi, paredi zitapigwa?
Kesho tukutane pale airport. Litapigwa paredi. Achana ile ulioliona la mawingu mawingu, sijui la viembe, achana ile paredi. Kesho njoo uone kwamba Simba Sports Club wanaenda kuonyesha thamani yao, wanaenda kuonyesha ubora wao, kwamba wao ndio majiant wa hivi vitu. Wataonyesha kila quality. Njoo uone pale airport. Tuna mapema sana uwepo umefika pale airport. Uje uone paredi la Simba.
Wazana wamepita hapa vipi nyinyi?
Ndio maana tumeonyesha Shangesha kwamba sisi tunaweza. Tumepita kwa dakika 5, nani?
Kule mtaenda?
Lazima tuende. Yaani lazima kwa gharama yoyote. Ahmed Ally anajua vita inaenda kuanzia wapi. Silaha tumeziandaa, tutapita pale Jangwani. Mbali tu pasinyeshe ndio tukaingia kwenye maji. Pasinyeshe mvua tukaanza kukutana na vyura. Tunataka pale pakavu tuonyeshe kwamba sisi ndio wekundu wa Msimbazi. Simba Sport Club hapa ndio tumefika.
Shukrani sana mwana Simba.
Asante sana.
Asante sana. Na warembo wa Simba ambao siku hii ya leo wamechukua Kombe la CRDB. Habari yako madam?
Salama, habari yako?
Safi, uko vizuri?
Mzima.
Hongereni kwa ushindi.
Nimefurahi sana, asante sana.
Ndio. Ni furaha ya namna gani baada ya miaka mingi leo hii mnyama Simba ameondoka na kombe. Mmegawana makombe msimu huu.
Mwaka huu tumegawana makombe. Yaani msimu huu tumegawana makombe. Haikuwa kazi rahisi sana kwa Simba Sports Club, lakini Mwenyezi Mungu ametufungulia mwingi wa rehema, tumefanikiwa kugawana makombe. Haikuwa kazi rahisi kupambana na Azam FC kwa sababu kwenye ligi hatujawahi kupata pointi yoyote kutoka kwake. Lakini leo hii tumeonyesha kwamba chini ya Steven Barker zidi Simba inavyozidi kukua kila panapokucha, wanakuja kuonyesha makucha yake. Leo tumechukua ubingwa mbele ya Azam FC wenye kikosi kizuri kabisa na kocha ambaye mwenye professional kabisa kubwa barani Afrika.
Ndio, mnyama Simba anaondoka kwa goli moja katika fainali. Mchana watani zenu wa jadi Young Africans walipita hapa wakatamba kweli kweli. Usiku mnyama amefanya comeback. Unasemaje?
Hii ndio maana ya kwamba Simba Sports Club ni chama kubwa. Simba Sports Club yeye ndio kwanza kufanya haya mambo. Kwa hiyo anakuonyeshia kwamba hivi, yani furaha yao imedumu ndani ya sekunde moja tu. Na sisi tumeonyesha kwamba sisi ndio majiant wa Afrika, sisi ndio majiant wa Tanzania. Simba Sports Club amefanya bonge moja la surprise kwa Young Africans.
Ndio, ulikuwa ni msimu wa namna gani haswa baada ya misimu kadhaa kupita? Msimu huu
Au msimu kwetu ulikuwa ni msimu mmoja mzuri sana kwa sababu tulikuwa hatutegemei wana Simba kwamba Steven Barker anaweza kutufanyia haya ambayo ametufanyia. Kikosi bora, dirisha dogo la usajili, usajili mzuri uliofanyika, Libasi again, Aura, Ture, mambo amefanya yamekuwa makubwa kabisa.
ndio.
Yani Simba imeamka. Yani Steven Barker anatakiwa apewe maua yake. Kama sio yeye, leo hii Simba tusingenyanyua kile kikombe.
Ndio, mnyama Simba.
Mnyama Simba amepeperusha bendera ipasavyo.
Ndio.
Steven Barker amemfanya Elie Mpanzu aonekane mwiba wa kuotea mbali ya Tanzania.
Ndio.
Huyu Steven Barker wachezaji anawanoa kwa kutumia akili na maarifa. Ni kocha mwenye viwango vya hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Leo kakutana na kocha professional Ibenge, lakini kamwambia leo mpira ndio utaonekana pale uwanjani, sio akili na professional wako. Steven Barker kamuonyesha Ibenge kwamba mimi ni nani. Sijaja tu bahati mbaya Simba Sport Club, nimekuja kuwapa makombe na kuonyesha kwamba mechi zinachezwa vipi, wachezaji wanafanya vipi. Steven Barker kocha wa kipekee aliyomleta Steven Barker peponi moja kwa moja.
Peponi?
Moja kwa moja. Kila goti litapigwa mbele ya Steven Barker. Tunaambia hivi, kila goti litapigwa. Waliungana. Azam walimkwepa mwenzie, si ndio? Walimwambia kwamba wewe nenda kakutana na nani? Na Simba. Sisi tutawasapoti tarehe 4 mwezi wa ngapi? Wa 7. Leo kiko wapi? Wamewaacha kwa imataa. Steven Barker hata wangeungana Yanga Africa milioni 30 na Azam milioni 30 wasingemweza Steven Barker.
Ndio.
Ni kocha mwenye maarifa, ni kocha anayetumia akili, ni kocha ambaye anajua nini anachokifanya uwanjani.
Unadhani siku hii ya leo Azam FC walikuwa mawapi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ni ubora wa Simba ndio ulioamua matokeo ama mwalimu Ibenge alikwama mbele ya mwalimu Barker kwa mbinu?
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Steven Barker kamuonyesha Ibenge kwamba mimi ni professional. Cheti chako, degree zako nitaziweka pembeni. Nitakuonyesha kwamba mimi ni kocha mwenye